Sema amen kwa nguvu kubwa. Karibu sana askofu.
Asante sana mkurugenzi wangu. Hebu piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Hebu keti sasa kwa dakika kama 10 au 15 hivi nisikilize. Kama tulivyoona jana utangulizi wetu, tumemwona Mungu kwa namna ya kipekee. Roho Mtakatifu hawezi akazuiwa na kitu chochote kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa hiyo jioni ya leo tena Bwana anaenda kuwafungua watu na kuwaponya watu. Tuende kwenye neno la Mungu. Nashukuru sana mchungaji na mwinjilisti wetu wa taifa, Mchungaji Mjaki, kwa ajili ya kuniita kuja mahali hapa. Jana nilikuwa na neno moja nikasema kwamba Mungu alishajua tarehe na siku na mwezi kama huu nitakuwepo hapa Dar es Salaam maeneo ya Msewe, na kwamba sio bahati mbaya, ni mpango wa Mungu kabisa kuwepo. Na hii Mungu ametaka watu wa Msewe na wa Dar es Salaam waweze kusikia na kuokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Basi nina ujumbe unaosema kazi aliyoijia Yesu duniani. Jana nilizungumza kwa habari toba huleta mafanikio, lakini naendeleza kwenye mwendelezo huo. Tusome maandiko yetu katika Luka ile sura ya 4 mstari wa 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Na ukisoma Warumi ile sura ya 7 mstari wa 14 hadi 23 pale utaona Paulo anavyoelezea vifungo, anavyoelezea nguvu ya dhambi.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila roho yangu tu.
Tazungumzia kwa habari ya kazi aliyoijia Yesu. Ndugu zangu wa Tanzania, popote mnaponisikia, jana nimekuwa nikizungumza madhara ya dhambi na matokeo yake, nikazungumza sana. Leo nizungumzie kwa habari ya kutoka kwenye vifungo vya dhambi. Baada ya anguko la mwanadamu, baada ya mwanadamu kupoteza mwelekeo, akawa amekumbwa na mambo kama matatu makubwa, kwamba kifo cha kiroho pale pale kilitokea. Jambo lingine, kifo cha kimwili kikamkabili, na jambo la tatu, magonjwa yakaingia. Hii ina maana kwamba mwanadamu huyu alipoteza ile hali ya uungu, kwa hiyo akawa amefungwa kwenye gereza. Nafsi yake ikawa imechukuliwa na adui, ikawa inatembezwa na adui, inatumikishwa na adui. Kwa hiyo Mungu akaangalia mwanadamu aliyepotea, akaona kwamba hakuna jinsi. Na ndio maana ukisoma ile Warumi sura ya 7 mstari wa 14 hadi 23, Paulo pale anaelezea nguvu ya dhambi ilivyo. Na jana nilizungumzia kwamba dhambi ni kikwazo cha mafanikio, nikazungumza kwa mapana na marefu sana. Watu wanapenda mafanikio, hakuna asiyependa mafanikio. Kila mmoja ukimuuliza kukicha usiku na mchana, anawaza atapataje mafanikio. Na ndio maana leo watu wengi wanaenda kwa waganga na wachawi kutafuta utajiri. Wengine wamejiandikisha kwenye vyama vya siri vya waabudu shetani kwa ajili ya utajiri. Jana nilizungumza sana hayo, leo sitaki kurudia hapo, lakini naelezea leo ni namna gani utatoka kwenye vifungo hivyo vya dhambi. Paulo anazungumzia katika Warumi, anasema lile nilipendalo silitendi, bali lile baya ninalolichukia ndilo ninalolitenda. Lakini anasema sio mimi nafsi yangu, nafsi inapenda kutenda mambo mazuri, lakini ni ile dhambi ikayo ndani yake. Ina maana ndani ya mwili wako imekaa dhambi. Kwa asili wewe ni mzuri, unampenda Mungu, lakini iko roho imekaa ndani yako, na hiyo haiwezi kutoka hivi mpaka Yesu aingie. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako utamwelewa tu mhubiri vizuri. Leo ninaenda taratibu, unielewe.
Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani. Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani.
Sasa tumesoma haya maandiko kwa habari ya Yesu. Maandiko yanasema uzazi wake Yesu. Ukisoma ile Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 35 inaelezea jinsi gani Yesu alivyozaliwa. Unajua Yesu alikuwepo. Ukisoma Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 3, maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, pasipo yeye kusingefanyika chochote. Ukisoma mstari wa 14 maandiko yanasema hivi, naye neno alifanyika mwili nasi tukauona utukufu Anashindwa kukupa wewe magari? Vitu vidogo sana hivyo. Mungu anashindwa wewe kukupa majumba? Ni vitu vidogo. Lakini alichojia kwanza, cha kwanza ni yule mtu wa ndani. Yule mtu wa ndani, yeye nafsi iliyopotea. Ndio maana Yesu anasema hapa, nisikilize wa Tanzania, kuna watu wamelishwa vitu vya ajabu. Watu wanatafunishwa sabuni, watu wanatafunishwa, wanalishwa mafuta, watu wanatafunishwa maji, watu wanatafunishwa maji. Matatizo yako pale pale. Umekunywa maji, sijui hayo maji unajua yanatokea wapi, sijui umekula sabuni, umetafuna chumvi, matatizo yako pale pale. Nataka nikwambie, sabuni haiondoi wala chumvi haiondoi matatizo, kwa sababu anayeshughulikiwa hapa ni mtu wa ndani. Hiyo chumvi utakula mwilini, iko mwilini, maji utakunywa yako mwilini, sijui sabuni utafuna iko mwilini, lakini Yesu Kristo wa Nazareti, yeye ndio alikufa akafufuka na yuko hai jioni ya leo, ndiye anayeweza kukufungua wewe. Nilikutana na mama mmoja, labda nielezee kidogo. Huyu mama alikaa muda mrefu akiwa na matatizo sana makubwa. Baadaye tukamwombea Mungu akamfungua, akamtendea mambo makubwa, biashara zake, kila kitu. Siku ya wakati naomba, amekuja yule mama mume wake ni mfanyakazi tu, ana makampuni madogo madogo pale Mtwara. Alipokuja namuombea mahitaji mengine, lakini naonyeshwa, namuombea hivi, naona Prado limesimama nyuma yake la kijani. Yaani huyu George wa ndani, kuna George wawili, yuko huyu wa mwilini na wa ndani. Hata wewe mko pande hizi mbili. Yaani ukifunguliwa yule wa ndani yule, ukiokolewa yule wa ndani, utaona vitu vya ajabu sana. Utashangaa, utaiona mbingu ya thamani. Utashangaa, utaona vitu vya kutisha, utaona mambo ya ajabu. Sasa nafunuliwa, naambiwa, unaona hiyo Prado ya huyu mama huyu. Nilipomaliza maombi, sasa nikaendelea kuomba, kuomba na kushukuru. Baadaye nikamwambia mama, ninachokiona hapa, baada ya siku chache Bwana Yesu anaenda kukupa gari zuri sana Prado. Alicheka yule mama, haamini. Si ni kipofu, lakini mtu aliyeokoka anaona. Ukiokoka utaona mambo yote. Yule mtu wa ndani ataona. Ukiokoka unaonyeshwa vitu vyote, hata mbingu unaiona jinsi ilivyo thamani. Ndicho Yesu alichokijia hapa. Yesu anachotaka watu wafunguliwe macho. Ndio maana anasema vipofu wapate kuona, sio vipofu wa kimwili kama watu wanavyotaka kupona. Yule kipofu, mtu wa ndani aliyekufa, anatakiwa afunguliwe aone huyo. Haleluya! Utanielewa tu, utanielewa, utanielewa tu. Baada akacheka sana, na nikamwambia mchungaji, hii haiwezekani. Gari yenyewe sina. Sijui nitapata wapi. Mume wangu hela yenyewe hazipo. Mimi nikamwambia mimi sijui, lakini Yesu anachoniambia kwamba anaenda kutenda baada ya siku chache. Ndio maana usiende kwa waganga na wachawi, njoo hapa TAG Msewe, ni mahali pa majibu yako hapa. Nataka niwaambie hivi, wakati nimeanza kuhubiri Mtwara, wakasema huyo kijana huyo anawashawishi watu. Wazee wa mji wakakaa wakasema lazima tumhamishe huyu, maana anatusumbua mjini hapa, hatulali usingizi. Nataka niwaambie hivi, ukiona watu wa namna hiyo ni wanga na wachawi, wanaloga usiku, ndio wanapiga kelele, hawataki injili ya kweli. Nikasema Yesu ndiye aliyeniweka hapa, wao kuokoka au kukimbia mji, na ukishindana na Mungu ardhi itapasuka itawameza. Ingawa watu waombee. Kilichotokea sasa, wanawazuia watu, lakini watu ndio wanakuja, wanapita nyumba kwa nyumba. Najua hapa kuna kampeni inawezekana, nilisikia tu moyo naambiwa kuna kampeni ya kupita mtaa kwa mtaa. Huwezi ukamzuia Roho Mtakatifu, huwezi ukamzuia Mungu. Mtakuja hata kwa magreda, greda la Yesu itawaleta tu hapa, mtaokoka tu, mtaokoka tu. Sikiliza Bwana. Mimi nikasema sina haja ya kusema nao, nikamwambia mzee wa siku, nikasema Yesu kokota kila Sikia. Kifungo. Nimesema hivi kuna vifungo vya aina mbili. Yule mtu wa ndani amefungwa, lakini yuko mtu wa mwilini. Sasa vifungo vya ndani ni hatari. Yule mama wakati nimemwambia nimalizie ushuhuda huu, kilichotokea yule mama baada ya wiki mbili, sikuwa nashangaa, anakuja na Prado ile ile niliyoiona kwenye yale macho ya kiroho. Anakuja ananiambia, mchungaji, nasema mchungaji, huyu Yesu yupo, Yesu yupo. Nikamwambia huyo ndio mwanaume wa wanaume, maana fedha na dhahabu ni mali yake. Wewe kama unataka fedha, tubu dhambi tu. Jana nilizungumza, ukitaka utajiri tubu dhambi tu. Fedha zipo zinatafuta wapi Mungu awekeze. Anatafuta mtu gani aliye na moyo safi. Jana niliwashuhudia. Sasa wale wazee wa nje wakasema sasa yule kijana, wakaanza kuzusha, wanakuja pale wamekaa hapo mjini pale Mtwara pale. Wamekaa sasa, wanakuja tunafanyaga kama hivi maombi jioni kila Jumapili. Wamekaa pale, anasema yule kijana hatumii hivi, ana katunguli pale anapokamataga watu, kwa hiyo ndio anadondoka, anapakaa dawa. Unajua Yesu alituachia neno, ndio nafurahia sana Yesu. Yesu akasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Amini na kubatizwa ataokoka. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa. Hakusema tuwanyweshe sabuni, tuwanyweshe mafuta. Na wiki hii kutakuwa na operation ya kung'oa mapando yote, maroho yote uliomezeshwa. Yule mama baada ya kuona ule muujiza akasingia singia, si mnajua mna mahangaiko hapa Dar es Salaam, na jana nilisema mna mahangaiko ya maombi, wengine mmekulishwa vitu vya ajabu, ndio maana mikosi na mabalaa ya kuondoke. Jioni ya leo ukitubu utafunguliwa. Jioni ya leo ukikubali utafunguliwa. Jioni ya leo ukiokoka utafunguliwa. Umekunywa maji hayo, sijui maji ya nini, huyajui. Huyajui yametokea wapi. Umekunywa sumu. Jioni ya leo ukikubali kutubu tu utafunguliwa. Yule mama akaenda kwa akampa maji kwenye chupa ya lita 1.5 ya maji ya uhai. Wakamwekea mafuta na maji, anaambia ukifika nyumbani unasema kwa damu ya Yesu na mwaga. Na mengine unakunywa pakana watoto wako wote. Najua mpo hapa, lakini nataka nikuambie umemezeshwa roho. Roho huzijui wewe. Ndio maana matatizo hayakutoki. Ndio maana una mikosi. Ndio maana una balaa. Una vitu vya ajabu. Yesu mwenyewe anatosha. Hahitaji msaada kusaidiwa na maji wala na sabuni. Jamani, Watanzania fungukeni macho. Hayo mnashangaa na maprofesa na madokta mnazolewa na hamlijui neno. Neno hili linatosha lenyewe. Yesu hahitaji msaada wa sabuni wala maji wala mafuta, hahitaji msaada kutoka. Jamani, tungepata shida kipindi hiki. Nilikuwa natafakari, Yesu akaniuliza siku hivi, George, ningekuwa nimewekea kanuni ya uponyaji wa aina moja, nitazungumzia wiki hii uponyaji wa kimungu ili upone vizuri. Singetembea na mafuta madumu na madumu. Maana kila tunapokwenda kuhubiri kama hapa ningekuja na dumu la lita 20 au 40. Ningeenda kokote kwa dini na sijui mapipa na mapipa na agizia maroli. Lakini Yesu akaturahisishia. Si ningetembea nayo? Ndio. Lakini watu kwa kutokulijua neno hawajafunguliwa rohoni wakaelewa neno. Lielewe neno likuweke huru. Neno ndio linalofungua. Hata hapa tumeombea wagonjwa, kuna wengi wamepona hapa. Hatujapaka mtu sabuni, hatujapaka mtu maji, hatujapaka, ni neno la Mungu linatosha, lenyewe linajitosheleza. Hey, ukiona unachukia hii ujue imekuingia barabara. Mwambie jirani yako, yanakuelewa maneno haya? Ukikubali utapona. Yule mama akaenda kuchukua chupa ile, akaanza kunywa na watoto wake. Tumepewa na mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu. Haya. Amelala usiku kwa mara ya kwanza, anasema aliona mijitu ina mikuki minene au inamjia mle ndani, ikaanza kumpiga na kumkaba kaba sana, na watoto wanasikia anakemea kwa jina la Yesu, hakuna. Wewe umemkaribisha shetani, unafikiri atatoka. Dawa yake ni toba, dawa yake ni kutubu, dawa yake ni kutubu tu. Dawa ya matatizo ulionayo ni kutubu. Dawa yake ni kutubu, kumpa Yesu maisha yake. Ndio maana Nataka nikafanye maombi. Baada ya pale yule mama asubuhi alikimbia na gari yake. Kaja na chupa hiyo. Ndio maana kama kuna chupa zozote ulizopewa, sabuni zozote, ili hivyo vitu viondoke lazima uvisalimishe hapa. Kama unataka kufunguliwa, kama viko vitambaa, sijui kuna mashuka, sijui kuna bendera, kuna nini, visalimishe wiki upone. Kama hutaki kupona, hili neno la kinabii kwako, utakuwa mzima na utahangaika, utatabataba. Hivyo vitu ulivyovipokea viko nyumbani ni uchawi wa kisasa, nilisema jana. Na Bwana akaniambia tengeneza kanisa. Kanisa limeacha njia, watu wameacha njia, watu wameacha kweli. Hii kweli kwenda huru. Kama kuna vitu umevipokea, wewe umeweka picha hizo, umeweka kila kitu, imekusaidia nini? Mbona matatizo yako? Muulize jirani yako, bwana umeweka nini humo? Muulize, huna kitambaa? Huna sabuni hapa? Huna mafuta? Nasikia moyoni humo vitu vinasema ni wakati wa kufunguliwa. Njoo Yesu alichojia, alikuta watu waganga wa kienyeji, aliwakuta hawa. Yeye alichosema, tubuni na kuiamini Injili, ufalme wa Mungu umekaribia. Jioni ya leo usiondoke na mzigo. Nimehubiri kwa ufupi sana kwa habari ya kufunguliwa. Nitaendelea kesho ujumbe kwa sababu naendelea nao. Sababu ya muda nitaendelea kesho. Hiyo ni introduction tu. Nilikuwa sijaingia ndani. Naomba simama juu.
Baba Yesu.